Training College. Leo nimekuletea mfumo wa inventory or stock management system. Karibu sana. Huu ndio mfumo wetu. Tutaenda kuangalia namna gani ambavyo inventory management system inaweza kufanya kazi na ikarahisisha biashara yako ikaenda vizuri na ukaondoa kabisa mfumo wa kuweza kusajili details, kusajili product zako kwenye makaunta buku au kwenye madaftari au kwenye mafaili mbalimbali. Tumnaweza kucomputerize data zako na details zako zikatoka kwenye manual work zikaja katika mfumo wa kikompyuta. Hii ndo login form yetu. Hapa ndo sehemu ya kuingiza zile details. We login. Detect C. Na login kama administrator. Administrator ndiye kiongozi mkuu wa hii system. Unaweza kulogin kama administrator au kulogin kama staff. Hii ndo inventory management system na ni application ambayo ina menu mbalimbali. Ina home, ina add item, stock, sales, report, employee, backup na sales update. Hii home ndo hapa tunapoona ndo home yenyewe ambapo inaonyesha either interface inavyoonekana, maboksi ambayo yanaonyesha kama ni bidhaa ziko kwenye system. Add item, hii ni sehemu ambayo tunajaza mzigo ambao tunataka tu ambao umeingiza, sehemu ya kuingiza mzigo ambao for the first time umepurchase mzigo wako. Hapa ndo sehemu ya kuweza ku register ule mzigo wako. Receiving date, item number, name, Coca, descriptions, drinking, bra, expired date, quantity, buying price and selling price. All right, then nakuja hapa na save. Item added successfully. Na kwenye detail, kwenye table yangu tayari item iko added successfully. Likewise, naweza nika edit, nika delete, nika edit, nika update. Naweza nika edit, nika delete product yangu na item deleted successfully, tayari kutoka kwenye table yangu. So let me add once again Coca, description, blah blah, quantity 4, buying price 300, selling price 500. Nakuja nina sorry, let me start again this one, Coca, descriptions, blah blah, expired date 30, quantity 5, buying price 300, selling price 500. And then nakuja hapa na save product yangu isha save na tayari product yangu iko pending. Katika table yetu tuna vitu vifuatavyo. Tuna receiving number, receiving date, item name, item number, item number, item name, descriptions, expired date, quantity, buying price, selling price, total price and status. Status ni nini? Hii inaonyesha kwamba mzigo umerejistiwa lakini bado haujawa ready to be sold. Stock. Stock ni sehemu ambapo mzigo lazima ube converted kutoka kwenye item kuja kwenye stock ili ube ready kwa ajili ya kuweza kuuza ili mtu wa sales aweze kuuza. Hii ni mzigo ambayo iko active tayari, iko tayari kwa ajili ya kuuzwa, lakini quantity zake ziko sifuri, maana yake stock imeisha. So naweza nika activate mzigo wangu, tap, na activate mzigo wangu, add to stock. Huku naondoka kwenye stock, inakuja na add, na tayari mzigo wangu uko active kwa ajili ya kuuzwa. That is active product. Sales RN0. Sales. Hii ni sheet ambayo inaonyesha what product you want to sell. Hapa select an item. First time una select an item. Item ya kwangu ni Coke. Then na click na button. Unaona price 500, descriptions, amount, amount due, sales ID na kadhalika. Quantity nikiweka quantity 7. Please look quantity available. Quantity ziko 5. Kwa hiyo lazima niweke quantity ambazo ziko sawa na quantity zangu. Quantity 2. Add to stock. Naweza kuchukua product nyingine, Uhai. Available cost 0. Siwezi kauza. Coke 0. Uhai tena 0. Pepsi 0. So No any product I can take more. Hapa naweza nika process ili kwa ajili ya kuweza kufanya mauzo yangu. That is amount due. Amount due ni hela ambayo takiwa pauze, utakiwa ulipe. If kama kuna discount ni mfumo gani, percent au cash? Percent 5%. Cash is crossed na payable ni 950. 5% sana shilingi 50 ya 100. Cash hela ya kulipa. Nalipa 900. Balance ni shilingi 50. Na submit. Tayari na list yangu imegenerate automatic na finish. Report. Hii ni sehemu ambapo unaweza print report ambayo ya mauzo yako. This is a sheet ambayo unaweza kuregister fanya kazi wako, kwa register admin, finance, IT, password kama register akameshaingia kwa sheet yako ya registration, na huku unaweza kumview vizuri. Backup, sehemu ya backup database ni sehemu hii hapa. Sales, hii ni sehemu ambapo inawezekana mtu alinunua mzigo. Kwa mfano, huyo alinunua mzigo na hela ambayo atakiwa alipe, ambapo ni overall total ilikuwa ni shilingi, overall cash ilikuwa ni 500, lakini balance ilibakia negative ambapo ni shilingi 100. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasema kwamba sasa amekuja kulipa, pengine ulimnunulia kwa mkopo, kwa hiyo anataka aje alipe tena, update sales zake. So you want to update, select yes, want to update. Nakwambia payable ilikuwa ni 600, paid ilikuwa 500, balance 100. Anataka kulipay shilingi ngapi? Anataka kulipay 100 iliyobakia. So new balance 0, total payable 600, kutoka kwenye 500 to 600. Then you can update sales na wara the systems updated. So this is how the stock can manage. Now once pia unapokuwa umeuza product sikisha, manake huwezi na kuuza. Na unapoingiza mzigo unavyotoka ina monitor kile unachokifanya. I hope you really enjoy about this system, na inaweza kuwa ni sehemu yako ya kukusaidia katika biashara yako ili uweze kufanya biashara zako ziende vizuri. Tafadhali kama unakuwa unahitaji na yawezekana pia uko interested na unapenda sana kupata bidhaa hii na kupata product hii ili kuweza kumonitor, maybe una duka lako au una supermarket yako au una stock yako ambayo unauza vitu mbalimbali, don't usipate shida wala usipate tatizo lolote lile. Dtech tuko kwa ajili yako. Namba ziko chini and you can consult us na kutupigia na tutakufuata popote pale ulipo kwa ajili ya kukusaidia. Tutakupa ushauri namna gani ambavyo unaweza ukatumia mfumo au mfumo gani ufae kwa ajili ya biashara zako. Thank you to watching this video and I see you later. Bye.